Kupoteza mifugo yao yote kutokana na makali ya ukame. Wafugaji hao wanasema licha ya kupoteza karibu nusu ya mifugo hiyo, bei ya mifugo inazidi kushuka huku mifugo waliolemewa na ukame wakiuzwa kwa shilingi 1000. Martin Masai anatuarifu zaidi.
Kwa kawaida soko la Maili 46 lililoko Kajiado Magharibi huwa na ng'ombe zaidi ya 1000 ambao hufika kwenye mnada kuuzwa, lakini tangu kiangazi kilipobisha hodi hali si hali, idadi ya ng'ombe ambao wanafika hapa imepungua mno.
Mimi nilikuwa na ng'ombe 20 na 10 zimekufa, na ile 10 ilibaki ndio hii leo nimeleta soko. Ninauza yote kwa sababu ya kiangazi.
Tunapoangalia sasa hivi ng'ombe wanaelekea kudidimia ama kupungua kwa kiasi kwa sababu ya ukame, na jambo hilo linahatarisha vilevile maisha ya wale ambao ni Wamasai.
Wafugaji ambao wamefika hapa angalau kuuza ng'ombe wachache waliosalia wanakumbana na bei duni. Ng'ombe ambaye alikuwa akiuzwa kati ya shilingi 50,000 na 70,000 sasa anauzwa kwa shilingi 10,000, huku wale waliolemewa na ukame wakiuzwa kwa bei ya chini zaidi.
Si ng'ombe mbili ndio hii nimeshindwa kuuza. Hakuna mtu anataka hii. Najaribu kuuza nashindwa. Na ingine inakufa kabisa naisha.
Watoto anataka pesa ya shule, nikalete ng'ombe mbili na pesa sahii naona hiyo ng'ombe anakuja ni 6,000 tu, na watoto anataka zaidi 30,000.
Ukienda kwa shopping ya duka unakuta kama unga unauziwa zaidi ya shilingi 200. Ukijaribu kwenda kununua ya ng'ombe naye pia hiyo zaidi ya 3,000. Kiangazi ikiendelea hivi na uchumi uko juu hivi, watu wataishi namna gani?
Ripoti kutoka kwa mamlaka ya kupambana na ukame nchini NDMA inaashiria kuwa zaidi ya asilimia 50 ya mifugo wameangamia kutokana na kukosa maji na malisho, hali hii ikiibua wasiwasi miongoni mwa wafugaji ambao wanahofia kuwapoteza mifugo wote.
Utapata kwamba kuna mtu alikuwa na ng'ombe zaidi ya 1000 na utapata kwamba sasa hivi ana chini ya 100.
Ng'ombe ikiisha pia watu itaisha, sababu hapa hakuna kilimo, hakuna biashara ingine yenye watu wanaendelea inaendelesha.
Otherwise, kama serikali ingetusaidia tupate mabawa, maboreholes, watu wafanye agriculture vile inavyowezekana, hiyo ndio sasa tuko naye. Sababu ile wasiwasi tuko naye ni kama kiangazi itafika mwaka ujao, hakuna kitu itabaki.
Japo serikali kwa ushirikiano na mashirika ya kutoa misaada imekuwa ikitoa misaada kwa waathiriwa wa makali ya ukame hapa Kajiado, wafugaji ambao hutegemea mifugo wanahofia kuwa iwapo mvua haitanyesha huenda wakatumbukia kwenye lindi la umaskini. Robert Masai, Runinga ya Citizen.